Ulikuwa unazungumza mara ya kwanza kuhusiana na the way ambavyo utaendelea kujibrand kwenye muziki, lakini zaidi masuala ya designer na vitu kaa hizo. Huna management na hivyo. Ulikuwa unazungumza na mtu kwenye digital platform ambaye anaweza kusambaza kazi zako. Moja ya kilio kikubwa ambacho wasanii wengi huwa wanakilia mara nyingi ni pale ambapo baadaye wanakuja kuona kama amepigwa zaidi tofauti na vile ambavyo waliingia mara ya kwanza. Una elimu yoyote kuhusiana na muziki na biashara ilivyo kwenye digital platform? Unafanya kazi na mtu aina gani ambaye anaweza kuelekeza kwamba hapa na hapa ukiingia tuko sawa, hapa na hapa baada ya miaka 5 mbele itakuwa ni tatizo?
Miongoni mwa vitu ambavyo najipongeza ni mtu ambaye waga naenda slow but sure. Yaani sio mtu wa kusema nikurupuke niende vu, hapana. Waga ni mtu ambaye natulia kwenye kila kitu, naenda taratibu. That's why hata masuala ya distribution mimi nimemtafuta mtu ambaye namfahamu na najua anachokifanya na mimi pia najua anachokifanya, kwa sababu ukiacha na yote pia mwenyewe ni msomi, so naelewa. Nimekaa na watu wa masoko, nimekaa na watu wengi sana ambao wanajua masuala ya masoko, watu kama kina Mwijaku, Tigantozi, wakina Yusto Mwenda, watu wengi sana ambao wanaelewa masuala ya distribution kama hayo. Kwa hiyo nimekaa nao, tumezungumza, kwa hiyo naelewa vingi kuhusu hayo masuala. Kwa hiyo sidhani kama ni rahisi, na naamini pia wengi waga wanaingia ile kwa mkumbo au kwa kukurupuka. Sasa umeona hata kwenye masuala ya mavazi mnakuja mnaniambia, lakini mimi ni mtu ambaye naenda slow but sure, nafanya vitu kwa akili zaidi, kwa sababu unaweza ukajikuta unatumia gharama kununua mavazi kwa sababu uonekane, lakini ukawa unajikuta hakuna unachokipata. So ni bora ukawekeza, ukawa unajua unakoenda, ili ile pesa inayokuja ndio inakusaidia wewe kufanya mambo mengine, kuliko ukahangaika kuwekeza kwenye muonekano wakati kwenye masuala ya kama ya distribution kufanya chochote. Na wengi wapo hivyo, yani wengi wanapendeza, yani wanapendeza mno, lakini ukija kwenye masuala ya distribution watu wakiwafuata hawaelewi chochote na hawajui chochote. Lakini ukija kuangalia kwenye mionekano unasema yes, hawa ni wasanii, lakini hakuna wanachokipata.